Na mtazamaji, sasa tudundadunde viwanjani, na kama kawaida tunaye mwanaspoti wetu anajiita askofu wa michezo Duncan Mutua ambaye atakuwa anaungana nasi hapa studioni kwa mengi zaidi. Mambo vipi Danko?
Hali shwari.
Ehe.
Nahisi vizuri kujumuika nawe, unapendeza.
Asante, nashukuru. Weekend imekuwaje?
Imekuwa freshi sababu kumekuwa na shughuli mingi za michezo ambazo zimeweza kufanyika. Tumeweza kuona London Marathon, Mkenya akaweza kutamba Sebastian Sawe. Ligi kuu ya soka humu nchini Shabana wanasema tumebakisha mechi moja ambayo tutakuwa na mwalika mwana Gor Mahia nyumbani. Kumbuka watakuwa wanaelekea kule Gusii, wanaita Santiago Abagusii Stadium. Alafu pia kando nayo pia kuna mechi kadhaa. Ligi kuu ya Uingereza ilishaenda, walisema Arsenal walikuwa wanasema itaenda hii kweli, lakini ilishaenda tayari.
Ishaenda eh. Haya, tuzungumzie kibarua cha Rising Stars, maanake najua kuna mengi tu ambayo yametukia, labda tujuze ni yapi ambayo yametukia na ni kibarua kipi ambacho Rising Stars wanacho.
Ni timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo inashiriki kwenye dimba la kombe la dunia, dimba la kombe la bara Afrika ambalo itakuwa inaanza rasmi leo kule nchini Cairo. Timu hii itakuwa inachuana na Morocco, pia inachuana na Tunisia na pia itakuwa inachuana na Nigeria. Mechi yao ya kwanza watakuwa wanapiga dhidi ya Morocco tarehe 30 ambayo ni Alhamisi wiki hii. Na ukizungumzia kuhusu timu hii inalenga kutinga nusu fainali, sababu timu nne bora ambazo zitakuwa zinatinga nusu fainali zitakuwa zitakatia tiketi ya moja kwa moja kuelekea katika dimba la kombe la dunia. Alafu kikosi hiki kina wachezaji ambao ni tajika, kwa hivyo ile confidence yao imo imara. Unazungumzia wachezaji kama vile Kevin Wangaya, Amos Wanjala ambaye ni nahodha, na pia unazungumzia Andrine Kibet ambaye pia alitamba mwaka uliopita kwenye mashindano ya shule za upili. Na wakichuana na Morocco pia mwanahabari wetu ambaye ni Fred Arocho amepiga kambi kule Cairo akifuatilia zaidi kuhusu michuano hiyo ama kufuatilia zaidi kuhusu dimba hilo. Iwapo tutasikiza tu Arocho, je, ni kipi ambacho tunatarajia kwenye dimba hilo?
Na basi niko hapa maeneo ya Cairo ambapo timu ya taifa ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 wanaendelea na mazoezi yao. Ndio mazoezi ya mwisho kabla michuano hii kuanza. Usisahau kwamba Kenya tutakuwa tunashiriki katika michuano hii kwa mara yetu ya kwanza. Mechi ya kwanza tutakuwa tunacheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, mechi ambayo itakuwa inachezwa siku ya Alhamisi mida ya saa 12 jioni. Mechi ya pili vijana hawa watakuwa wanaingia ugani siku zingine tatu baadaye. Tarehe itakuwa ni tarehe 4 ambapo vijana wa Kenya watakuwa wanacheza katika mechi nyingine dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia. Na hatimaye mechi ya mwisho itakuwa ni mechi dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria ambapo itakuwa inachezwa tarehe 7 mwezi huu. Na nazidi tu kukumbusha kwamba matumaini yepo kwa sababu vijana hawa wamefanya mazoezi mazuri, wamepiga mechi ya kirafiki mechi mbili, walipiga dhidi ya timu ya Police kule Nairobi, wakapiga dhidi ya Tusker, na hapa Cairo walipiga sare dhidi ya timu ya taifa ya Ghana. Kutoka hapa Cairo ni mimi wako Arocho.
Imekuwa poa. Tunashukuru first of all federation ya kutupatia hii match time ya kutrain pamoja, kujel pamoja, ndo tucheze kama team tukienda kwa competition. So far so good. Mimi nashukuru Gava Federation imefanya kazi poa sana kwa kutuallow to have a camp for a long period and ni asante sana. Friendly na Ghana ilikuwa friendly poa, ilikuwa 2-2. So inamaanisha si pia kuna pali ya correct. Nao pia of course wamelearn kutoka kwetu, but si tuna take our own side venye timu yetu iko, na hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwakia the correction this week na ku clarify, ndo tournament zinapoanza tutakuwa ready to go.
Kilemi, Arocho anapiga shughuli yake kule Cairo, timu ya taifa hiyo.
Naam. Namuona ukule Misri. Nakumbuka kabla ya kuondoka kulikuwa na mambo humu nchini, lakini tayari amefika na tunamuona anapiga kazi jinsi inavyostahili.
Ndio. Alifika akapiga picha Cairo, here I come. Ashatua lakini.
Nakwambia. Sasa tuzungumzie ligi.